Unaniona hapo? Mwingine anasema huyo jamaa tu asiku awekwe ndani. Na unapiga msichana rungu anje. Unja huyo Masai hata awekwe tu ndani. Amefanya kitendo kinauthi. Huyo jamaa tungepiga kaberia, tungepiga. Amekumpata kaberia. Nitafinya.
Wananifahamika kama Elias Shimahoho, na ningependa kwanza kusalimia mama yangu kutoka nyumbani. Ningependa sana kusalimia Makoa kutoka pale state. Ningependa sana kusalimia Wafula na papa na potapota pale. Niko kwa ETV, mnaniona vizuri kwa screen. Sasa jamaa kama huyo anastahili kushikwa, apigwe. Anapika mwanamke rungu. Ni si mara ya kwanza anapikanga watu rungu huyo Masai. Ashikwe apelekwe ndani kabisa. Kabla nimalize, nataka kusalimia tata ya ndugu yangu ambaye ni mjomba yangu. Kimalizia nasalimia watu wetu wote wa Busia, watu wa Kakamega, watu wa Bungoma, wote nawasalimia. Mafansi wangu wako pale wanabeba na pikipiki potapota. Wote nawasalimia sana. Ako kwa sawa. Hebu acha nione penye kanakaa.
Kabla upelekwe mbele, unajiteteaje?
Eh. Hii mimi anaweza kujitetea. Kasanga amefanyika kawaida, kazi yangu ni kuchunga. Bosi ameandika mimi nachunga watu. Sasa iko hii msichana ilikuja masaa ya usiku saa 9. Saa 9 mimi nikafungulia yeye msichana mlango. Msichana alikuwa amekunywa pombe. Akaniambia, "Masai umeshinda mzuri." Nikamwambia mimi nimeshinda mzuri. Na msichana akakuja akaambia mimi anataka mimi piga yeye rungu. Nikamwambia msichana, nikipiga hii rungu nitaumiza. Hii napiga tu wakora na mtu nafanya mahalifu. Akasema hapana Masai, ni mimi nimekupatia ruhusa. Nikachukua rungu. Mimi nikapiga msichana rungu kukaka. Naona gari ya mapolisi makuja, watu nafahamia mimi, watu napiga mimi, nauliza nini nafanya? Nikaambia msichana amesema mimi nipige yao rungu. Msichana mwenyewe aliambia mimi kama anaweza piga rungu. Sasa mimi nikapiga rungu na sikuwa na ubaya, yeye alikuwa amenipatia ruhusa. Eh.